Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kuhusu data types katika Java. Kila programming language imekuwa ina data types zake. So hata Java nayo ina data types. Sasa data types za Java ni zipi? So program zote ambazo zitakuwa zinaeleweka na zitakuwa ni kubwa, basi lazima zitakuwa na uwezo wa kupokea na kuhifadhi data kwa lengo kubwa la kuweza kutoa majibu yaliyo sahihi. Jalia upo na calculator. Sasa calculator ingefanya kazi vipi pasipo na user kutia namba mbalimbali na kuiamuru kuweza kujumlisha ama kuzidisha? Calculator isingeweza kufanya kazi yoyote, just ingekuwepo tu pale kama bosha. Kwa hiyo lazima utie data mule katika ile calculator, utie namba ambazo unahitaji kuzidisha ama kujumlisha hizo namba na kupatiwa jibu ambalo unahitaji. Kwa sababu hiyo sasa, swali ambalo inakubidi kujiuliza unapojifunza programming language yoyote ile ni aina gani ya data ambayo language unayojifunza inakuruhusu wewe kuweza kuhifadhi katika programu yako. Hilo ndio swali kubwa la kuweza kujiuliza unapojifunza tu programming language yoyote ile. Jiulize ni aina gani ya data ambayo language unayojifunza inakuruhusu wewe kuweza kuhifadhi katika programu yako. Labda tuanze kwa kuangalia simple data types katika Java, ambapo tutaangalia zile simple basic data types zinazopatikana katika language ya Java. Kwa hiyo inawezekana katika hizi ambazo nitaziorodhesha mimi leo katika video hii, hizi data types zitakuwa nyingine hazipo hapa, lakini hizi ambazo tutaenda kuziona leo ndio basic. Na kama wewe ni beginners ndio unaanza kujifunza language ya Java, basi ndio hizi data types unazotakiwa uzifahamu kwa mara ya kwanza kabisa, then hizo nyingine zitafuata mbeleni. Aina ya value inayotumika katika program itajulikana kama ni data types. So data types ni ile aina ya value ambayo inatumika katika hiyo program. Kwa hiyo upo na value yako. Value yako ni aina gani ya data? Kuna value za aina nyingi, kuna nambari, kuna herufi, zote tunaingiza ikiwa ni kama ni data. Sasa je, hiyo value iliyoingizwa na user mfano ni aina gani ya data? Ndipo ambapo zinakuja hizi data types sasa kufanya kazi hiyo. Kama unatarajia kurekodi mfano price ya cinema ticket katika programu yako, kwa mfano tutahitaji kuiweka katika hali ya real number. Kwa hiyo wewe unatengeneza programu yako ambayo itakuwa ina uwezo wa kuhifadhi wa kurekodi price zote zile za cinema ticket ambazo unakuwa unazitoa. Sasa ili kuweza kuhifadhi data type kama hiyo tunaotumia hapo ni itakuwa katika hali ya real number. Maana yake real number, kwa sababu tunatumia real number kwa sababu hizo price tunaweza kutumia decimal point katika hizo price zetu tutakazoziweka. Lakini vile vile kama utahitaji mfano katika programu hiyo hiyo pia kurekodi kiwango cha ticket ambazo zimeuzwa, utahitajika kuziweka katika hali ya integer, yani whole number. Itakuwa haipo katika real number, haipo katika hali ya decimal, kwa sababu idadi ya ticket siku zote utakuja kupata katika in form of whole number. So katika Java kuna baadhi ya simple data types ambazo programmers ana uwezo wa kuzitumia. Hizo simple data types mara kwa mara zinajulikana kama ni primitive types of Java. Vile vile zinatambulikana kama ni scalar types kwa vile zinahusiana na single piece of information, ikimaanisha kuwa single real number ama hata single character. Ndio maana zikajulikana kama ni scalar types ama ni primitive types. So hili unaloliona hapa ni table ambapo limekusanya data types mbalimbali na aina ya value zinazoweza kubeba. Mfano tunatumia data type ya integer mfano kuhifadhi nambari. Kwa hiyo katika table hili sasa, kama unavyofahamu, baadhi ya aina za data zitakuwa ni integers na real numbers. Tunaweza kuziweka katika aina tofauti tofauti na za data type. Kwa mfano unaweza ukatumia type ya byte hii hapa ama short ama int type kuweza kuhold integers katika Java programu yako. Vile vile usisahau kuwa Java type pia inaruhusu na kubeba positive na hata negative numbers. Kwa hiyo hizo data types ujue siku zote inaweza kuwa hiyo namba itakayohifadhiwa humo ni positive ama ni negative, haijalishi. Ila ukubwa sasa wa size ya namba ambazo zinahifadhiwa katika hizo data type unatofautiana kutoka data type moja kwenda nyingine, kama ambavyo tumeona katika hili table hapa. Ukiangalia mfano type ya byte inaweza kubeba integer ambapo ina range kutoka negative 128 mpaka positive 127. Ikipitiliza hapo, maana yake hapo huwezi tena kutumia data type ya byte, itakubidi uweze kutumia data type nyingine kulingana na hiyo integer ambayo unahitaji kuhifadhi. So na ukiangalia vile vile kwa upande wa data type ya short, nayo inachukua negative 32,768 hadi positive 32,767. Sasa ukiangalia short inachukua idadi nyingi ya nambari kuliko bytes.
Na ndio maana nikakwambia zina vary kutoka data type moja kwenda nyingine. So na hii ni tofauti na programming language nyingine, kwani hizi range zipo fixed, haijalishi aina ya compiler ambayo unatumia na hata operating system ambayo uko nayo. So programming language nyingine kulingana na compiler ambayo anatumika ama operating system ambayo inatumika katika hiyo program, basi unakuta zile data types zako range yake ile hazipo fixed, zinaweza kuongezeka kidogo, kitu kama hicho. Lakini katika Java, programming language ya Java, hizi nambari unazoziona hapa negative 128 mpaka 127 ikiwa ni ya byte, hizi zinakuwa ni fixed, hazibadiliki. Kwa hiyo itakapozidi katika namba hiyo itakubidi utumie data type nyingine. So character nayo inatumika type ya char ikiwa inawakilisha character. Hii ni aina ya data type inayotumika kuwakilisha characters kutoka katika standard set of character ambazo zinajulikana kama ni Unicode character set. Hii inakusanya takriban character zote kutoka katika lugha mbalimbali. Kuweza kufahamu kwa urahisi, unaweza chukulia kuwa hii inawakilisha character yoyote ambayo unaweza kuziingiza kupitia keyboard yako. Kwa hiyo user, character yoyote ambayo ana uwezo wa kuingiza kupitia katika keyboard yake, basi hiyo itakuja kubebwa na hii data type ya char. Kwa haijalishi kama ni character ambazo zipo katika lugha ya Kichina ama zipo katika alphabet za kawaida hizi, so yoyote ile. Na mwisho huku tunaona kuna boolean type ambazo kazi yake kubwa hii inatumika kuhifadhi kitu kimoja katika viwili, ambapo itakuwa ni true ama false, ndio value zake, value mbili tu, na inachagua value moja tu ndio ambayo inabeba. Aina hii ya data type inakuwa inatumika hata katika kutengeneza test katika program. Kwa mfano, jibu la swali hili, yani je, mimi nimefaulu mtihani wangu? Hilo ni swali linauliza, je, mimi nimefaulu mtihani wangu? Jawabu la swali hili linaweza kuwa ndio au hapana, umefeli au umepass, kwa ndio au hapana. Kwa hiyo boolean type inatumika kuweza kubeba jibu la hilo swali ambapo true itatumika kuwakilisha yes na value ya false itawakilisha no. So nadhani tumeweza kupata idea kuhusu data types katika Java. Hizi data types nyingine hatujaziongelea kama ni float hizi, double, lakini kila tukizidi kuendelea kujifunza tutakuja kuzigusia hizi data types nyingine. Zote tutaziona vipi zinatumika kila tukiendelea kujifunza vitu mbalimbali. So leo baada ya kufika hapa hakuna la ziada, ila usikose video itakayofuata ambapo tutakuja kuona jinsi gani utaweza kudeclare variable katika Java programming language kupitia hizi data type tulizotoka kuoneshana hapa katika video hii, pia vipi zinaweza kutumika katika masuala mazima ya kudeclare hizo variable. Na hapa ndipo ambapo tutakuja kuona nazo hizi aina nyingine za data type ambazo hatujazigusia ambazo unaziona katika hili table hapa. So usikose video inayofuata, endelea kufuatilia channel yangu, share na wengine wapate kujifunza. Asante sana.